Baada ya CEO wa Simba Sports kubwaga manyanga, wewe kama mwananchi, hii unaizungumziaje na unaionaje na unahisi kuna kitu gani?
Mbona hapo umeongea taratibu kidogo?
Nimeongea taratibu kwa sababu naogopa hapa, kwa sababu kuna shemeji pembeni.
Huyu kashajua kwamba haina siri kwamba Barbara ametangaza kuachia Simba madaraka, kwamba yeye sasa hivi na Simba ni basi mo tu, yani sisi watu Yanga tulijuaga muda mrefu tu kwamba hakuna bilioni 20, hakuna bilioni 26, zile ni story na zile ni porojo, ni kwamba pale kweli hela hakuna. Kwa hiyo kwamba hata Haji alisema kwamba mimi naondoka, lakini wewe Barbara, wewe Barbara, mimi namwaga chozi, ila wewe utaondoka vibaya Simba. Na kweli kaondoka, lakini anaona aibu tu kwamba Simba sasa hivi imepoteana, kwamba haina hata gari. Wale walioingia nao mkataba wale Africarias wale wamechukua gari lao. Simba sasa hivi anatembelea Costa, na yule nasikia yule mwenye Costa naye Costa kwa sababu ilikuwa inaenda Mabibo ilikuwa inaenda Mabibo Ubunju na ni Ubungo Bunju. Nasikia mwenyewe Costa lake analitaka, anasema kwamba akienda Ubunju nani Ubungo kwamba ina faida kuliko akichukua watu wa Simba. Kwa hiyo hata mwenye kidaladala chake nacho anakitaka. Kwa hiyo kwamba sisi tunabebaga matatizo yote ya Simba. Simba kitaka kushuka daraja, sisi tunabeba hilo tatizo. Lakini hata sasa hivi hili tatizo la kiuchumi linatukabili sisi, kwa sababu sisi ndo baba. Sisi hatukubali kwamba Simba azalilike, sisi tupo. Hilo sisi never, tutajitahidi Simba akae katika mstari wake ule. Tutampa taji basi la Yanga Princess ili ndugu zetu nao watulie.
Mbona umesikia shemeji, baada ya jana CEO wenu kutangaza kuondoka, umemsikia mume wako alichokiongea hapa?
Huyu anajisaulisha. Hao wenyewe wameteseka sana, bakuli zimetembea sana. Kwa hiyo wao kusema kwa watatusaidia sisi, hawawezi kutusaidia hawa. Sisi tunajisaidia wenyewe. Kama kajiuzuru, kuna vitu vimefanyika wanajua wenyewe, aachie ngazi, watapatikana watu wengine watafanya kazi.
Unavyoona wewe, unahisi kuna tatizo gani ndani ya Simba? Sababu wiki nzima kunaonekana kuna maneno maneno yalikuwa yanapita chini kwa chini, lakini siku ya jana ikaja kubumbuluka kwamba CEO ametangaza kuachia ngazi, lakini kuna vikao vingi ambavyo vilikuwa vinaelezwa vilikuwa vinafanyika kimya kimya.
Yaani vitu ni vingi kumhusu Barbara. Yaani sisi tu ambao mashabiki wengine ambao hatuko karibu na klabu hatujui, na kuna vingine tunavijua lakini hatuwezi kuongea hadharani. Kwa hiyo kashaona hapa tena mimi siwezi, bora nifanyaje? Niachie ngazi. Umeona? Kwa hiyo kama yeye kaachia ngazi, aachie ngazi. Na baadhi ya watu wengi walikuwa wanatamani, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vikai sawa, wengine wanasema kwa sababu yake maisha taenda.
Kwa hiyo wana Simba mmeridhika aondoke?
Siwezi kusema nimelizika, sijui kaondoka kwa kisa gani, sijui tatizo ni nini.
Yaani tia maji tia maji hawezi kuridhika, hajui chochote.
Umeona, sielewi mpaka sasa hivi, sijui chochote kiukweli.
Mbona unaonekana kama kuna siri kubwa sana ambayo unaifahamu, kwa sababu unaonekana moyo wako umekunjua kabisa, aende salama akatafute maisha sehemu nyingine. Wapo ambao wanasikitika, lakini wewe unaonekana kabisa umekunjua, aende salama.
Yaani ndo maana kwambiaje, kuna baadhi ya vitu mashabiki tunavijua vya ndani na vingine vya nje. Kwa hiyo kwa tukio kama hili limetokea, upande mwingine unaweza ukasema yes, upande mwingine no. Yaani kiukweli mwache tu aende kama kajiuzuru.
Mimi labda nikwambie, mimi nilikuwa dalili zote nilikuwa nazijua kwamba yule mtu anaondoka, na ndio maana alitafutiwa kazi kafu. Ile ni mipango ambayo ametafutiwa ili achomolewe Simba. Hiyo nilikuwa najua kabisa, na alikuwa Mo aondoke tangu tarehe 29 mwaka juzi kule. Ilikuwa aondoke hadi akatoa fulana zake za namba 29. Wakasema hicho kibiliti sijui nini, lakini ilikuwa aondoke tarehe ile ni birthday ya Barbara, ilikuwa tarehe 29. Barbara alikuwa anafikisha umri wa miaka 29, ikafanywa birthday yake katika jezi za Simba. Wakaambiwa hicho kibiliti, wakazugwa kwamba watu walivungaka sana. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa watu baada ya kung'aka sana, kina Dewji kwenda maredioni huko, kina watu wengine kwenda maredioni, kina nani wanang'aka ng'aka. Yule bibi akatafutiwa kazi Kafu, akapachikwa pale, na Mo naye akaja kipindi kile ndo akauza wachezaji wake anawataka yeye. Baadaye akachukua hela zake zilizofikia, hela zake zile hasara zake alizozipata, ndipo alipotangaza naye sasa, akatangaza sasa hivi rasmi kwamba na mimi najiondoa. Ndo akampa rais wa heshima, lakini Mo alikuwa ashaondoka siku nyingi na akashamvuta babla yake, ameshaondoka. Simba sasa hivi inabaki katika inatangatanga, kwa sababu uchaguzi inabidi ufanye uchaguzi ili kumchagua rais wa ukweli au michakato ifanyike. Lakini matokeo yake kwamba sasa hivi tarehe zao za kukaa madarakani zimeisha. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla sasa hivi Simba imekuwa kama mtoto yatima.
Kwa sababu ili fukuto linaenda, ili ni bomu tutakuja kubutuka kuliko ni bomu linakuja kubwa sana, ambapo hapa sasa hivi hatukwambii kwa sababu tutaambiwa umeyaona, lakini kwamba linakuja bomu kubwa utakuja kuniambia bomu wenyewe ndio hili ndio hili. Sisi Yanga sasa tuko vizuri katika uongozi wetu, tunashukuru. Tusiongelee sana wenye matatizo, maana wenye matatizo ni wengi. Kwa sababu ukiacha Yanga katika ligi hii, wengine ndio wanaofuata. Yaani kuna Yanga afu kuna ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tuko tofauti na wao kwa sababu sisi watu wanakula vizuri, wanalala vizuri, mishahara wanalipwa kwa wakati, watu safi, tajiri Mwarabu nini, watu wananenepa nini. Kwa hiyo sisi ni watu wengine, level zingine. Kwa hiyo wao na matatizo yao wasituingize sisi wakatufanya na sisi tukonde. Ndio maana mimi namwambia mke wangu matatizo yao kidogo ya usiwe na stress sana, usije ukapungua. Mimi nikapata kuambiwa kwamba mkeo kakonda. Usipungue wala usikonde kwa hayo matatizo yao. Au matatizo yenu hayo kidogo yaache huko ili uendelee kunenepa. Kwa hiyo mimi mke wangu najitahidi kuwa naye karibu. Maana ukimwachia vidonda vya tumbo, pressure ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sasa mimi najitahidi kuwa naye karibu, kumliwaza, akisema hapa nataka ice cream chukua, akisema hapa nataka maji ya kunywa chukua, ni mradi akae sawa. Kwa hiyo shida zao tuachie. Sisi Yanga na raha zetu tuache. Sawa ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mimi nasema kwamba nikushukuru kwa hili.
Mtani wako hapo umetoka kumsindikiza mume wako kwenye mechi hii ya leo. Unazungumziaje ushindi ambao umepata mtani wako kama ambao umeupata wewe jana?
Tunaona timu zenyewe ndo kwanza si daraja la tatu, wengine daraja la pili. Kwa hiyo watu wanajipigia, siwezi kusema kwa sababu wale bado ni watoto. Mpira wanaocheza Yanga ni mkubwa, mpira wanaocheza Simba ni mkubwa. Yaani wale watoto kama wanajifunza kwa wakubwa.
Wanakuambia wamepata matokeo wakiwa wameingiza kikosi cha pili. Wewe ulipata matokeo ukiwa umeingiza senior team, yani wale ile cream yako ile ikiwa imecheza jana. Mashabiki wa Yanga wanaongea hivyo.
Waongee wanavyoongea, lakini haijalishi. Sisi tumeingiza vitu vyetu, vyuma vyetu, wakubwa tumewaingiza, tumepata ushindi magoli 8. Kwa hiyo wataongea, waache waongee, kuongea ni jadi yao, lazima waongee kwa sababu Simba ni mpinzani wao. Kwa hiyo wataongea mengi. Kwangu mimi hainisumbui. Ila walikuwa wanatamani wafunge hata goli 10, wameshindwa. Wameishia pale pale tulipoishia sisi. Kwa hiyo wanisumbui. Kiwe kikosi cha kwanza, kiwe kikosi cha pili, kiwe kikosi cha nne, watajua wenyewe. Mimi nachopenda kwangu, wamenifurahisha Simba, wamepata magoli yao 8. Kwangu fresh.
Shemeji, narudi tena kwako. Bwana vipi?
Safi.
Naona leo una furaha kweli.
Furaha nayo.
Furaha hiyo inaelekea kuna mambo mengi ambayo unayafurahia ambayo umeyasikia wiki hii nzima.
Mimi labda nazungumza furaha yangu tu. Na nimefurahi kwamba Yusuf Osmani karudi katika mchezo. Na nimefurahi goli lake ni bora sana. Kwa hiyo mimi Yusufu kurudi hapa yani ni kitu ambacho kinanifurahisha sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muda mrefu nje na amekuja ametuonesha kwamba yeye katika mastrika wa Tanzania yeye anafaa kubaki Yanga. Kwa hiyo kwa hilo yani ndio kimenifurahisha sana kumwona Yusufu amefanya vile vitu.
Wanakuambia umepita mule mule alikopita mtani wako, bao 8 na wewe leo unashinda 8.
Si unajua tena kulwa na doto. Alafu mimi najivunia kwamba nimeingiza wale wachezaji wangu mwenyewe ambao wanakaga nje leo wamecheza. Na nashukuru Aziz Ki kiwasha mwanzo mwisho na ametoa mapasi mengi ya kufa mtu. Kwa ujumla kwamba Yanga yani level yake ni kubwa. Na ndio maana tunasema mtu yoyote au mchezaji yoyote ana uwezo wa kucheza Yanga pale, na hata kama amekaa benchi. Yaani sisi unaweza kusema kikosi cha pili lakini anakuwa ni moto sana kama vile kikosi cha kwanza. Na mimi nasema Yanga kama hatuna kikosi cha pili, maana wote sisi ni watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo kwa hilo mimi naipongeza sana benchi la ufundi pale, wamejitahidi kuwaweka watu vizuri sana. Johora umemwona kadaka vizuri, amefanya clean sheet nzuri sana. Johora amecheza vizuri, huwezi kujua pale golini kwamba alikuwa Msheli ama alikuwa Diarra. Lakini yule ni golikipa namba 3 Johora. Kwa hiyo tuseme tuwapongeze makocha makipa, tuwapongeze makocha viungo, tumpongeze na Nabi vile vile na benchi nzima na mabosi zetu wote, kwa sababu inafanya Yanga kukaa kama ndugu, kuelewana na kufanya vitu hivyo vilivyofanywa. Kwa hiyo tuseme kwamba Yanga tuwapongeze sana, na sisi mashabiki tunajipongeza sana.
Mwananchi, umezungumza mchezo leo ambao umeona, lakini jana kuna habari ambazo zilizagaa kuhusiana kwa mtani wako hapa baada ya CEO wa Simba Sports kubwaga manyanga.
Zipi hizo?
Wewe kama mwananchi, hii unaizungumziaje na unaionaje na unahisi kuna kitu gani?
Mbona hapo umeongea taratibu kidogo?
Nimeongea taratibu kwa sababu naogopa hapa, kwa sababu kuna shemeji pembeni.
Huyu kashajua kwamba haina siri kwamba Barbara ametangaza kuachia Simba madaraka, kwamba yeye sasa hivi na Simba ni basi Mo tu, yani sisi watu Yanga tulijuaga muda mrefu tu kwamba hakuna bilioni 20, hakuna bilioni 26, zile ni story na zile ni porojo, ni kwamba pale kweli hela hakuna. Kwa hiyo kwamba hata Haji alisema kwamba mimi naondoka, lakini wewe Barbara, wewe Barbara, mimi namwaga chozi, ila wewe utaondoka vibaya Simba.